Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu cha Afya Yako. Leo tukizungumzia zaidi kuhusu wanawake. Kama tulivyoanza katika wiki iliyopita, tulianza vizuri tukazungumzia zaidi kuhusu wanawake na shida zao zinazoathiri hapa Afrika. Tungependa kuendelea na mada yetu ya shida ambazo zinatuathiri sisi wanawake katika bara letu Afrika. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanamke ndiye uti wa mgongo wa Afrika na ndiye anayepata shida zaidi katika hii Afrika. Ni tumwangalie, tumwangazie na tuweze kueleza zaidi kumhusu. Karibuni sana katika kipindi chetu. Mimi Nayla Khamis Mwandaro, na leo katika studio tuko na wageni wetu wawili, wanawake wazuri ambao wataweza kutushereheshea zaidi kuhusu wanawake. Jamani, karibuni, jisikieni mko nyumbani na tuanze kwa kujitambulisha.
Shukran. Assalamu alaikum wapenzi ya watazamaji. Kwa majina naitwa Fathia Suleiman, niko katika chuo cha Jamia Afrika mwaka wa pili. Sitosema nasomea nini, lakini ni mwaka wa pili. So niko na miaka mingi ya nisubiria nimalize, na niko na furaha na niko na furaha nyingi sana kwa hapa kwa sababu naongelea kuhusu mwanamke na mimi ni mwanamke.
Yeah. Asante, karibu sana Fathia.
Asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Halima Salim, natokea Kenya na mimi ni mwanafunzi katika chuo cha IUA mwaka wa pili pia na nafurahi sana kujumuika na nyinyi wapenzi watazamaji katika hiki kituo cha Africa TV kuelezea kuhusu mwanamke, na kama tujuavyo wanawake ndio uti wa mgongo wa kila jamii. So kwa hiyo yani najivunia yani kuwa mwanamke na niko hapa kueleza changamoto na vipi tutazikabili hizi changamoto ili kupeleka mbele bara letu la Afrika. Shukran.
Asante sana dada yetu Halima na Fathia, karibuni sana. Jisikieni mko nyumbani, yani relax, sawa.
Asante.
Na sasa tungependa kuanza.
Sawa.
Sababu gani kwanza nimeweza kuwachagua nyinyi wasichana? Ni kwa sababu katika enzi hii ama karne hii ya 21, shida za wanawake hususan katika kula ni shida ambazo zinaathiri wasichana wadogo sana sana, ambao bado wako katika miaka yao ya 10 na 10 na 20 na hivi, ambao bado ndio wanajisikia kwamba bado ni wasichana, ni wakae wazuri, ni wakae kuvutia, si ndio? Kwa hivyo lazima ni wakae yani wataweza kuwa presentable kwa watu wa nje, na ndio maana nimewaita nyinyi hapa tuweze kujadili hili jambo, maanake linatuathiri sisi wasichana wadogo zaidi.
Ndiyo kabisa.
Wale si tu kwamba wanawake wakubwa hawaathiri, inawaathiri
Kweli. Kabisa, hata mama, unajua mama hataki bwana yake akimbie.
ndio kabisa kabisa, hataki bwanake akimbie, lakini ndio sisi wanawake wasichana wadogo ndio bado tunatafuta mabwana, ama pengine mshaolewa.
So tunatafuta hiyo ya kutafuta ndo muhimu zaidi, hiyo ndo point.
Tutafutwa, hatutafuti, tutafutwa.
Ba, sasa ndio lazima ukae vizuri, si ndio?
Kuna kutafuta na kutafutana.
Ehe, ili tuonekane
Wakutafute wakupate ukiwa katika hali nzuri kweli.
Sasa watakutafuta vipi ikiwa hujajiweka?
Exactly, hilo ndio swali, lazima ujiweke vizuri. Na katika hali kubwa katika kula ni nini?
kabisa.
Yaani kujiweka vizuri ni nini? Kula, si
Kula
Kula hayo.
ndio? Haya, sasa basi tukianza vipodozi kazo hapo, tutakuja tuongelee vizuri kuhusu vipodozi.
juu ya vipodozi. Inshallah.
Sasa tunapoanza, kwanza nataka tuweze kueleza mpenzi mtazamaji, ama muweze kutujuza yani ni zipi ama ni nini tukiongelea kuhusu tabia za kula, tunaongelea nini?
Kusema kweli, ukiangalia tabia za kula si kitu kimoja watu wanafikiria kula ama ni vipi wala. Ni kitu kina vibranches vingi sana. Kama vile tunazungumzia unakula vipi na kwa nini wala na unakula na nani. Hizo ndio tabia za kula
Na unakula nini hasa kweli?
kabisa.
Wapi? Yaani ni namna za ulaji. Vipi utakula, utakula kitu gani na mahali gani utakula. So yani ni mada pana, lakini inshallah tutai
Watu wanaelewa kama kitu kidogo, lakini ukiangalia vizuri, ukikaa na kutafakari, utaangalia utakuja kuzindua kwa ni a wide spectrum kabisa. So ni vitu vingi kabisa, tutaongelea moja moja tuangalie
Ambayo inaathiri wanawake wengi Afrika na kwa
wanawake, yeah.
kwa jumla
dunia nzima kwa ujumla, ya kwamba mwanamke anataka kula vizuri, ajiweke vizuri, na wengine ndio hawajui jinsi ya kula na jinsi ya kujiweka.
Lazima katika utunzaji wa afya pia, yani kula, utaona ulaji ndio inachukua nambari ya kwanza kabisa katika kutunza afya yako.
hiyo jinsi ya kula. Ukweli.
So ili kumtunza mwanamke kiafya lazima tuangalie anakula nini na anakula vipi.
Kweli.
Okay. Okay. Sasa pengine tuanze kama ulivyosema, kuna nukta tofauti tofauti katika Tabia za kula. Kwanza tukasema kuna kwa nini, anakula nini, anakula wapi, anakula na nani.
Kwa nini?
Sasa tutaanza na ipi pengine dada yetu Fathia uweze kutueleza.
Mimi nitasema kwa nini watu wala.
Kwa nini?
Ukiniuliza mimi kwa nini nala, inategemea unanikuta katika mantika gani. Kuna wakati niko na njaa, kwa hiyo ni njaa inanipelekea kula.
Kula.
Na kuna wakati niko barabarani, best yangu kanunua kitu na naona mate inanitoka.
Niko.
So si kwamba ati nasikia njaa, ni ile tu yeye amenivutia.
Una hamu tu yani.
Unajua kuna kuvutiwa na vitu na kuvutiwa na chakula. So chakula imenivutia. So ni social influence. Tatu, ni vile kitu ambacho kiko hapo mbele kama ada. Ada vile inakaa, kwa sababu kuna wakati wengine utakuta katika mujtamaa huu wanakula mara 4 kwa siku. So ni lazima utakula tu mara 4 kwa sababu chakula umekikuta nyumbani kipo. Lakini si kwamba tu uko na njaa, ni ada, ama hiyo ada inaweza kukufanya ukakuwa ni ada yako ushikwe na njaa wakati wa chakula ukifika, ama ni vile chakula kipo na wafaa ule.
Okay.
Ni inategemea na
Yaani ile ya kwamba katika maisha yako umezoea kula mara tatu ama mara nne ama mara tano kwa siku, kwa hivyo itakuwa ni kawaida yako baada ya kila masaa mawili ni ule.
Kama sisi yani watu wa pwani ile tunzoea, ikifika saa 10 kuna chai ya saa 10, tutakunywa kahawa vishete, tutaenda tafuta viazi barabarani na uji.
na gumzo.
Sio tu kwamba una njaa.
Ehe, sina njaa, nini ada,
Si ni ada, ni ada
Ada tu yani.
tuwakaa barazani pale na uji na viazi vyetu na bajia twala.
tu, ada.
Sio kama ati tuna njaa ama nini. Yaani ni kawaida tu, ikifika saa 10 utaona nyumba nyingi, yani katika mitaa ya Uswahilini watu wanakaa barazani kupunga upepo huku wakila.
Na wakati huo amekula asubuhi akala chamcha, na bado atakula tena saa 10, na bado atakula tena usiku.
Ehe. Saa 6 ankula, saa 10 atakula pia. Ehe, ehe.
Alafu kuna na wale viguu na njia, si viguu na njia wa kutembea, viguu na njia wa kuonja, utadhani wao ndo machefu.
Wakula
Yaani ile akifika pahali yuko tayari
lazima ale, yaani hata kimwona mtu yuala yeye akereka, lazima naye atafute ale.
atie
Lakini hapo
Ehe.
mdomoni.
hapo acha niseme kitu. Kuna wale wanakula, hiyo ni wazimu tu, wanakula tu wanaonja onja. Alafu kuna wengine maskini hawawezi kula sana. Sawa? Akiona kidogo acha nile. Basi yani anakula kidogo lakini sasa njaa inarudi haraka. Sasa lakini kuna wale wengine wale ambao hawajielewi. Ni kwamba ati nimeona inanivutia tuende, tuende.
Aha, wao kula tu kwamba
Ni kama wale walienda sokoni sasa unaona tomato zimemvutia, makabeji, sasa anakimbilia. Na hivyo hivyo chakula inamvutia naye anaenda nayo.
Ehe.
anaenda nacho.
Au ni hatari usiwapeleke hii soko, kuna soko moja inaitwa Booster, mahali mapa sweet sweet, unajua unaruhusiwa kuonja. Mtu kama usimpeleke, yake Mungu atatia hasara.
Ataonja kila mahali. Okay. So hapo tumeongea kuhusu kwa nini watu wala.
Kwa nini?
Pengine kuna hoja yote nyingine ya kwa nini watu hula.
Pengine muulize mtazamaji, wewe kwa nini wala wewe?
Najua zipo sababu nyingi za mtazamaji kula.
Yeah, mtazamaji. Pengine pia ni kwa sababu ya itu nini?
Social influence.
Yani dawa, kuna dawa mtu anapewa kama contraindication zake ni kwamba ni increased appetite. So mtu kama huyo pengine yeye si mlaji aslan yani, ama anakula tu ile kawaida ile kisunna, lakini kwa sababu ya hizo dawa alizokula yani inamfanya yani ile hamu ya kula inazidi.
Sunna. Zinamfa.
Sasa utampata ya kila mara ala tu
Inaongeza appetite yani.
Dawa kama hizo naomba muniandikie na mimi.
Wataka kula sana.
Nataka
Inshallah tutazitafuta tuone kama tutaweza kukuprescribia.
Si kwamba sili nala, nataka ya kuongeza ya
Okay, inshallah.
uongeze.
ziada.
Inshallah. Okay, so tukisonga mbele. Hapo tumeongea kuhusu kwa nini watu wanakula. Sasa watu wala nini pengine?
Watu wala nini? Mimi ukiniuliza nala nini nitakwambia chochote kile kwa macho yangu, bora niwe na njaa, chochote.
Yaani chochote ikiwa
Lakini usio niambie miti, unajua chochote cha kuliwa.
okay, yani wako watu tofauti tofauti ambao watu wengine watakula panya kama tunavyojua kutoka nyumbani. Wako watu ambao watakula nyoka kama tunavyojua katika nchi
Yeah.
Sasa hao ni machizi.
tofauti. Si uchizi yani, tuseme hiyo ni ada yao, yani ndivyo walivyokuwa.
Ada ya kula panya.
Ndo
Hebu
Yeah.
ehe.
nikuulize wewe ada yako ni nini? Kula paka?
No, usijalelewa hivyo.
Wana kama sisi twala nini? Twala nyama ya ng'ombe, lakini baniani yeye haezi kula kwa sababu kwao wankuwa hawaruhusiwi kula nyama ya ng'ombe.
Hawezi kuila nyama ya ng'ombe.
Sasa kama hivyo the same, wewe kuna mtu atakula panya, yeye ankuwa akiona panya kitoweo chaletwa nyumbani, wakipika wakila.
Hivyo
Akiona barabarani wajua ile ni nyama pale inayopita.
Sasa kama ile nyama akiona impita sitting room pale aishika.
kwa unaikimbilia, unaenda kuikimbilia.
Ushaona? Okay. So pengine katika wanawake, tukiangazia zaidi katika wanawake, hiyo sasa ni kwa ujumla, lakini wanawake hasa tunazo tabia yani hususan, yani mahususi ambazo tunapenda kuzizingatia wakati wa kula.
Wanawake kimimi maoni yangu wanapenda kula vitu vyenye uchachu uchachu, hamidhi, vitu vya ndimu ndimu. Yaani si mwanzo Uswahilini mchuzi Mama atapika mchuzi fresh, akimalizia ataweka ukwaju ama ndimu. Anakwambia bila ukwaju ama ndimu si mchuzi.
Hakiendi.
Hampana ladha.
Ehe.
Samaki bila kuwekwa nazi, anakwambia yani hajapika, hajakula. Hiyo chakula toka kwake haijafika, haijakamilika.
Mhm.
Kwa hiyo kuna ile uchachu uchachu, wanawake napenda vitu vya uchachu uchachu, pia vitu vya sukari, lakini si kwa wingi.
Mhm.
Unajua kitu cha sukari kinaembeza tumbo, unachoka nacho haraka. So ukiangalia nitakimbilia la kwanza, uhamidhi mingi wanapenda kwa chakula na vitu vidogo dogo tu vile vya kuonja onja, njugu nini, but si kwa wingi.
Mhm. Aha.
Yeah, ndio hivyo yani wanawake sana, yani kwa wengi wao yani wanachagua sana chakula wanachokula.
Kweli.
Kama yani si kila, kama mwanamume yeye chochote atakachokiona yeye atakula, wala haulizi wala kimpikwa
Wengi wao ni kweli.
vipi wala nini.
Mhm.
Lakini sisi wanawake ukiangalia hata tukianza katika mapishi yetu vile tunavyotayarisha chakula, mtu utaka upike kitunguu mpaka kiwe cheusi, sijui kiwe brown, ehe, tomato sijui mtu aikaange mpaka ile nutrients zote ambazo ziko katika tomato iwe ishaisha, hakuna tena kitu.
Woi!
Yeye ala tu utamu, hali ile quality ya chakula hatuzingatii.
Mhm.
Mtu ukimchemshia kwa mfano nyama, kwamba sasa nini hii? Mimi nitaka nyama kavu ya kukanga, ya kuchoma hivyo, aongeze na ndimu nini. Ehe, lakini mwanamume mi naona wanaume hawachagui chakula, yani wao bora bora tumbo lijae.
Mhm.
Like huyo ndo
Sisi ndio tuta yani, hii sijui mpikwa hivi, hii sitaki, hii sijui nkwenda hivi.
amenikumbusha kitu alipokuwa naongelea wanaume wanakula chochote, si wote. Unajua kuna wale sasa wengine wale wameshinda wanawake kwa restrictions zao.
Katika kuchagua
Na huyu mwanamke pia si saa yote kwamba atakuwa amefocus na chakula kwamba kiko hivi hivi. Ngoja njaa ikushike kweli hiyo siku. Utashangaa vile utakula kitunguu hakijakatwa,
ni kweli wapo
Hiyo ni dharura, lakini ile katika comfort zone zetu sisi wanawake tuko hivyo, yani lazima sijui kitu fulani kipikwe namna hii, wali wa kuchemsha huutaki mpaka utie nazi
nazi,
mafuta manani.
ama na mafuta.
Sasa huyu ashaanza kuni
Maharagwe ya kuchemsha huyataki, na ndio yenye nini, yenye nutrients huyataki, wewe wataka ukakaange utie Royco utie nini, mpaka by the time wala, yani sawa unkula unjaza tumbo, lakini hakuna kitu umeongeza mwilini.
hakuna virutubisho ambavyo vimeongezwa
Ehe,
sasa huyu
mwilini.
virutubisho
Halima mwenzangu umenifanya nianze kujishuku mimi kama
Usijali, usijali, bado tujafikia hapo.
kawaida.
kabisa. Kwa hiyo mimi bado mwanafunzi, sijafikia daraja kwa mwanamke wa kisawasawa.
Kwa hivyo usifike huko bado, inshallah bado na muda wa kurekebisha kama utakuwa umekosea pahali, sivyo?
Mwanamke.
Inshallah kabisa.
Okay, so yani wapo wanawake ambao watakuwa wanakula kulingana na ladha na wapo wanawake ambao wao pia hawajali, wanakula kile wanachopata, sivyo? Na pia wanawake pia wanapenda kuangalia yani ladha yao ndio muhimu katika ulaji wao.
Yeah.
Sasa basi wakishapata hiki chakula pengine wanakila vipi?
Hapo ndo masaibu yanafikia. Halima, watu wanakula vipi? Mimi usiniulize, mimi nategemea pale nipo ndo nitakwambia mimi nakula vipi kama mwanamke. Nikikuwa mbele ya watu alafu naona kuna mtu fulani naweza nikamvutia, siwezi mtaja hapo, nitakuwa mashaallah mtu wa yani wa mwisho mwenye adabu anakula. Unajua hata huwezi kula
Mi siwezi kula kabisa. Siwezi, yaani nakaa najishukushuku, atanionaje, atanifikiriaje? Yaani sawa ni yaani si vizuri kwa sababu yeye pia ni binadamu, mwisho pia wala, lakini sasa mimi nitaanza ile yaani niko self conscious, atanena ninapanua domo sana, sijui nini.
wewe takupeleka.
Sasa huwa nashindwa kabisa kula
Yani
Unajua mtu kama
mbele ya watu, siwezi kula
kwa ufupi yani wakati wa kula mwataka kula kwa njia ya kuvutia.
mimi nakwambia inategemea wapi nipo.
mbele ya watu,
Yani okay, mfano sasa uko mbele ya watu ama mbele ya mtu ambaye atakumvutia, utaanza kula kwa kuvutia ule kidogo kidogo,
mbele ya mtu
Hata kula kidogo kidogo kabla
uma umeishikaje?
tachagua
hata sijaanza kushika chakula, unajua nitafanya nini? Nitaingia kwa internet nitafute vipi nafaa nitatafuta vipi nafaa nianze kula.
Subhanallah.
mbele ya watu
Lakini usinikute nikikuwa kwa room na wale marafiki
Okay.
tukiwa peke yetu
zangu wachizi.
Sasa mkiwa mahali ambapo mko comfortable mwala vipi?
kiskwadi hivi sasa, hapo twasaga mifupa mama. Hey.
Hata mimi hata naweza nikakunywa juice kwa nini? Naweza nikachukua juice kwa fork kabisa.
Subhanallah.
Hapo yani hakubaki, yani ile swala sunna, sahani nyeupe twasafisha, hakuna uzungu hapo.
Unasafisha hapo unafanya na hivi. Unamalizia na kidole.
Subhanallah.
Sunna.
Ile hadithi ile ya kula nini mpaka nini tembe ya mwisho hapo tukiwa nini twala.
Sunna hapo inakuwa applied.
Na mkiangalia pengine hizi ndizo tabia ambazo wanawake wengi wanazipendelea, ama pengine ni nyinyi tu pengine?
Hapo kusema kweli nitaganya wanawake into two.
Kweli.
Kuna yule mmoja ni ndo ndivyo alivyo,
Okay.
Ana
anahisi kwa kula kwa adabu ndio umbile lake. Kwa hiyo atakula kwa adabu mbele za watu na akikuwa peke yake ama akikuwa na watu amewazoea. Kisha kuna huyu mwingine ni ndo sisi sasa.
hajali
Akifika mbele za watu sawa, naweza nikakupatia heshima. Sawa, yani nikule vizuri, nionekane kwamba nimekaa kama mwanamke ako na status fulani. Sasa nikikuwa nyuma kule kule chumbani itakuwa ni story nyingine. Alafu kuna mwanamke aina ya tatu, nimesema mbili lakini kuna na yule wa tatu. Yule ambaye hajali.
Okay. Hajali kabisa.
hajali wale ambao kokote ndo wale asema ya haribu jina jenga mwili
Vile najisikia kula kwa chumba ndo nitakula mbele yako. Unanifanya nini? Unanilipia?
Jenga mwili, sio?
ya. Sasa atakula mbele ya watu vyovyote utakapomfikiria, almuhimu yeye ashakula, we shauri yako, utakapomfikiria utajipanga.
Kabisa. Afu ndo ukuta wanawake wa Kiswahili kule pwani watakusuta na vidole, utafanywa hivyo, utadhaniwa wapointiwa express.
Mwambie si uke, yani kuna a specific, I mean, njia ya namna ambayo yani mwanamke anafaa kula, yani kujieka mbele za watu.
Kumbe yule kama vipi?
Wana kama mimi yani nilipokulia ile wamba mbele za, kwa mfano kuna wengine haizi kuketi wanawake kula na kaka zao wa kiume ama na baba zao ya, yani kwao ni mwiko, wanawake kivyao, wanaume kivyao.
Hawawezi. Okay.
Kweli.
Alafu kuna wengine ambao yani uko free na ndugu zako wa kiume, unakaa mnakula. Sasa yani hiyo pia inaleta, kwa sababu ukiangalia katika famili zetu, yani vile watu wanaserve chakula, vile chakula kinavyoandaliwa kila siku, baba atapewa nyama kiasi kikubwa,
Aha.
sisi wengine mpaka tuanze kudokoa jikoni ndo tutakula tano.
Wacha kudokoa jikoni, wewe umwibie paka ndugu yako. Unajua kuna ile tabia mbaya, unapatiwa chakula afu unaficha chini nyama. Afu unaambia brother mimi sijapata, unanipea na mimi kidogo. Unajua?
Okay.
Sasa ndio hivyo, yani baba yeye kila siku atapewa nyama sijui kama pieces tano sita, nyingine moja moja, ama kina sisi tuangalie jikoni tukadokoe ndo tule.
Kumbe ndizo sababu za wanawake kula jikoni.
Ehe, ndo tutapenda sisi, manake ndo yani nioje jikoni kujificha hivi, si hadharani, hakuna uwazi. So utaanza kwa raha zako mwenyewe moja moja ukishtukiza hivi
Unanokoa kinofu.
Umemaliza nusu kilo ya nyama jikoni.
zimeisha.
Unajua hii imenikumbusha ukikuwa, unajua the same thing inafanyika kwa nyumbani, lakini kuna wakati ukikuwa mgonjwa wanakufeva sana, haki ya Mungu wanakufeva. So kuna wakati ilikuwa inafika nilipokuwa shule ya msingi, kwa mwezi ilikuwa nikikuwa mgonjwa mara mbili, naletewa soda Sprite, hiyo ndo tiba.
Kama
Unapikiwa na chips na vile napenda vibanzi. Tunakula yani sasa unakuwa mgonjwa almost 2 times a month. Ndio ikakuwa ada sasa, ada yangu. Ada ya watu kula mara tatu, mimi ilikuwa ada yangu kwa mgonjwa mara mbili kwa mwezi.
Lakini inaonekana hiyo ni tabia ya karibia kila mtu aliye mgonjwa, hususan akiwa watoto wadogo.
Kwa hiyo utakuniambia ulifanya?
Mimi sitasema mengi zaidi ya hapo, wacha tusonge mbele.
Sema kweli.
Wacha tusonge mbele. Tukiangalia tunaweza tufike mbali sana. Sasa pengine tulivyoongelea, tumeongelea kuhusu kwa nini watu wanakula, tukaongelea jinsi ya watu wanavyokula, tukaangalia kitu gani wanakula, tukaangalia pia yani wako free na nani, wakati upi wako free kula vile wanavyotaka kula, sio? Sasa pengine yani katika hii jamii yetu kuna sababu tofauti tofauti ambazo zinaathiri watu wengi, si ndio? Yani sisi kama wanawake, okay, kuna watu ambao wana sababu tofauti tofauti, yani hatuko sawa kabisa, hatuko sawa.
Kabisa, kabisa.
Kuna wale ambao watakula sana na kuna wale ambao watakula kidogo na wale ambao watakula wastani, sio? Lakini sasa ni sababu gani ambazo zinafanya mwanamke awe katika hali hii? Yani kitu gani ambacho kitafanya mwanamke ale sana, kitu gani ambacho kitafanya mwanamke ale kidogo? Pengine tungependa kuendelea huu mjadala tutaporudi katika sehemu ya pili.
Sehemu ya pili.
Mpenzi mtazamaji, usiende mbali, tupatane baada ya mapumziko mafupi.
Assalamu alaikum warahmatullah. Karibu tena mpenzi mtazamaji katika awamu yetu ya pili ya kipindi cha leo cha Afya Yako. Kama tulivyoanza leo, tulikuwa tunazungumzia kuhusu tabia za kula kwa mwanamke. Katika studio tunao wageni wetu wawili, dada yetu Fathia na dada yetu Halima, na kama tulivyoachia katika awamu ya kwanza, tulikuwa tunaongelea kuhusu ni shida gani ama ni sababu gani mwanamke awe na yani hali tofauti tofauti katika malaji yake. Sasa hapa sahihi, kwa sababu kipindi chetu ni cha afya, tungependa kuzungumzia zaidi katika afya, tujue ni shida gani hususan za afya ambazo zinaweza kuangazia zile kila kitu ambacho tumeanza katika awamu ya kwanza. Tumeongelea kuhusu kwa nini, tumeongelea kuhusu vipi, tumeongelea kuhusu nini, tumeongelea kuhusu anakula vizuri zaidi akiwa na nani. Haya yote yana malingano mazuri tukiangalia katika afya. Kwa hivyo ni tuangalie, tujadili, je, katika afya mwanamke ni mambo gani ambayo yanamwathiri mpaka afikie katika hali ya kwamba hawezi kula mbele ya wanaume, ama afikie katika hali ya kwamba hawezi kula sana, ama afikie katika hali ya kwamba ni ale sana.
Hali vizuri.
Tukianza na dada tukufuatia
Tukiangalia kuna ile nafsiyati, psychology ikiwa sijakosea.
stress, yani
Yeah. Psychology, kuna wakati psychology as a general and psychology inakuja part umekuwa stressed, uko na yani moyo ina yani uko na vitu vinakusumbua, inakupea akili iko katika shida ya kufikiria sana nini, ni mtihani.
akili.
Yani kuna so many things zinaweza kukupea stress. Sasa kuna category ya kwanza ni yule stress as a psychological disorder as a psychological distress inafanya akule sana. Alafu kuna mwingine inamfanya asikule sana.
Okay.
Sasa yule ambaye anakula sana anaweza akapitisha ikamletea maradhi ya kiafya. Sasa inategemea nini amekula kwa ziada.
Okay.
Akikula vitu vya sukari kwa wingi inaweza kumletea maradhi ya sukari. Kama ni yule ambao hakula sasa anajinyima, atadhoofu, mwili utadhoofika, utadhoofika, na katika kujinyima kutokula kuna vitu atakosa kama iron kutoka kwa nyama
Yani lishe bora pale kwake haitakuwepo.
haitokuwepo. Sasa ikiwa haipo itamletea maradhi. Tayari yeye mwenyewe ako na stress. Sasa na hiyo itamletea maradhi mengi.
Okay.
Ukiangalia hiyo ndivyo ilivyo.
Okay, dada yetu Halima, pengine una lipi la kutuambia?
Katika pia vinavyoathiri jinsi mwanamke anakula ni hali ya kiuchumi. Tukiangalia sana katika bara letu la Afrika, yani umaskini ndio umekithiri. Sasa wengi wa wanawake katika Afrika wanapata dhiki ya kula kwa sababu nini? Ya maskini. Mtu hana ule uhuru wa kuchagua, mimi nitakula hiki, nitakula hiki, ala kile atakachojaliwa, kile atakachokipata.
Atakachopata.
So yani utaona kwamba na vitu yani vinavyopatikana sana katika Afrika, ukiangalia tu ni vyakula vya carbohydrates, yani starch, mihogo, mahindi, nini, nyama. Mtu kula nyama pengine mpaka mwisho wa mwezi ama sikukuu ama Krismasi. So hapo obviously ata develop nini deficiency ya hizi major proteins yani katika mwili wake.
Okay.
So hali ya uchumi pia inachangia katika vipi mwanamke atakula na yani atakula chakula gani. Yeah.
Yani watu wanaishi katika hali ngumu ya kiasi kuwa hawezi kuweza kulipia ama kununua vyakula vyote wanavyohitaji katika lishe bora.
Vyakula hizo balanced ya.
Okay.
Sasa nikirejelea ile ya psychology society, mujtama pia inachangia katika psychology development yako. Unajua sasa mujtama vile imekaa siku hizi ni kwa mwanamke anafaa akuwe na figa hivi, uso isikuwe na hizi vitu. Unaona sasa wanafanya mwanamke aanze kujirestrict na chakula. Unajua mwanamke sasa atakuwa anaanza, unajua nikikula mafats mingi nitaanza kuharibika uso, and maybe huyu mwanamke anahitaji sana hiyo mafuta kwa sasa. Wakati huo mafuta ni part of the body ambayo anahitaji. Anaanza kujinyima, hatokula.
Anajiona ni mnene, atakawe mwembamba, kwa hivyo hali.
Yeah. Hali society, mujtama vile imekufanya.
Okay.
Mujtama pia inaweza ikakuaffect kichwa yako vibaya sana, ikakucontrol kichwa yako vile inatembea, kwa sababu we hauishi peke yako, unaishi na watu. Sasa vile watu wanavyokuangalia, wanavyokufikiria, wewe pia unataka kuenda na vile wanakutaka, sio vile unataka wewe.
Na sasa ndo hapo, kama hutakula hutakula, kama utakula sana utakula sana, na italeta shida.
Sasa ukishakula sana usubiria kususwa, maana utasuswa.
Okay. Okay. So pengine kuna lingine?
Ndo hivyo yani hivyo katika jamii pia kuna baadhi ya jamii wanaume yani wanapendelea sana wanawake vinene, yani hao ndo wale ambao walikataa kula mifupa, wapenda kula nyama, so wapendelea wanawake wanono.
Okay.
Sasa utapata katika jamii kama hiyo wanawake wanajilisha excess yani, na katika sisi katika nini tiba, katika udaktari yani hatuangalii
Quantity.
hata kiasi cha chakula, tunaangalia hapo ulichokula, umekula, je, umepata virutubisho muhimu kama vitamins, minerals na nini carbohydrates zile, ama umejijaza tu hizo vyakula vya carbohydrates ukaachana na vitamins na minerals.
Tuangalie kiasi.
Na ukiangalia hizo vitamins na minerals, kila aina ya kirutubisho ina kazi yake hususan katika mwili, so huwezi kudharau hiki ukapata chengine. Na pia kuna wengine, wanaume wengine wana prefer wanawake ambao wembamba.
Mwembamba.
He. So utapata katika sasa nini, katika jamii kama hiyo wanawake wanajinyima, wanajibana, hawali na utapata sasa wamedhoofika kiafya. Ukiangalia pia sura zao pia hazina nuru yani.
Zinkaza mzee.
Kwa sababu nini, vimekosa virutubisho muhimu.
Okay. Kwa hivyo hii hapa vitu tulivyoongelea ni kwamba katika mujtama ama katika yani society yetu ya kwamba ina control akili ya mwanamke
Ni
Exactly, mwanamume kwanza mwanzo.
ya kwamba
Ndo
ni ule hivi ni usile hivi, na hapo tayari mtu anaingia katika shida ya kisaikolojia ya kwamba akili yangu ni iwe hivi, mwili wangu ni iwe hivi, yani
Nisipokuwa hivi sitopendwa, sitapata mume.
takuwa si mmoja wa watu hawa katika hii society.
okay, na hapo inaathiri mwanamke.
Sana.
Yeah, si mwanamke peke yake, inaathiri mambo mingi, lakini sasa vile tunamwongelea mwanamke na afya yake tuna focus tu hapo, lakini mujtama inaathiri yani hali tofauti katika maisha.
Okay.
Na nataka kuongezea kuhusu Halima alipoongelea kuhusu umaskini. Wajua ni either wewe ni maskini ama uko katikati kidogo, uko wastani ama juu kabisa, utabaka. Utabaka pia ina contribute katika health. Unakuta mtu mashallah Mungu amembarikia neema. Sasa uvivu, unajua kuna ni uvivu unajua uko na pesa, jipikie a healthy meal ama enda ukanunua a healthy meal, of which nikisema ukweli, ukienda mahoteli si vyakula healthy most of the time. Huwezi kukuta mtu ambaye ako na pesa zake za kisawasawa ataenda tu katika hizi hoteli za kawaida atapata vyakula vizuri vyenye kujenga mwili wake. La, atakwenda katika mahoteli ya kifahari, vitu ambavyo ni mafuta ama vile ni vaskari. Sasa hiyo ukiangalia most ya hao watu ambao wako katika tabaka la juu wako na sukari, ugonjwa wa kisukari, moyo.
Obesity.
Obesity.
Alafu ukienda sasa katika ile tabaka la chini tunarudi kwa kina kwashiorkor au watu ambao nini.
Marasmus.
Sasa pia pesa na utabaka ina determine health ya mtu.
Okay. Okay. Sasa tuangalie hizi athari. Mimi mfano Nayla sijakula vizuri.
Naila.
Tuanze na huyu ambaye hali vizuri, ambaye anakula kidogo kidogo. Athari zake yeye katika yeye kama mwanamke, mambo haya yani yatamwathiri vipi?
Mwanzo nikuulize, wewe unakula vizuri?
Mimi nala vizuri alhamdulillah, unioni niko sawa.
Uko sure?
Alhamdulillah. Aha.
Usipokula vizuri, unajua kila kitu kiko na advantage na disadvantage.
Okay.
Sasa usipokula vizuri, mwanzo mwanzo utakuwa una mwili mzuri kidogo, si ile unajua mwanzo utavutia. Na sasa ukiendelea utaanza kujiharibu. Sasa ukikosa vitu fulani kama mwenzangu alivyosema Halima, kuna minerals ukikosa zinaweza kukufanya ngozi yako imezeeka, wewe unataka kukua mdogo kila siku, unajibamba barabarani double.com mother, lakini sasa kwa sababu umekosa hizi minerals zinakufanya ngozi yako, mwili wako unaweza kudhoofu sasa taratibu taratibu. Hiyo ni ya physically vile unajitokelezea mbele za watu. Sasa ukiingia ndani ya afya umekosa ma nutrients, sasa itapunguza nini?
Kinga yako ya mwili kwanza.
Kinga ya mwili na nini ya damu. Damu yako itakuwa ni kidogo. Damu ikikuwa kidogo sasa maradhi ya moyo yanaanza. Damu ikikuwa kidogo, unajua damu ni kitu muhimu katika mwili.
Kweli.
Inatikana kwa kichwa, kwa moyo, kwa figo, kila part ya mwili.
Kila sehemu.
Sasa ikikosekana hiyo, sasa unaanza kujiletea matatizo ya moyo, moyo utaanza kukupiga, naenda mbele kichwa sasa utakuwa huwezi kufocus kama ni mtu unataka kufikiria, sasa utakuwa kufikiria pia inakusumbua. Hivyo Halima, unaweza kuongezea kidogo.
Kwa sababu ya hiyo, yani usipokula vizuri, tuangalie katika huu mwanamke sana. Ukiangalia katika wanawake hapa Afrika, wanakwambia mimi nina shida na kisunzi. Mtu hawezi simama kwa nusu saa ama dakika 20, mtu hawezi,
Mwanamke.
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 Kweli.
Hiyo ni kwa sababu gani? Yani katika Medically we call it anemia, sawa? Kwa sababu ndio hiyo ndio inaleta hiyo dizziness ambayo ni hiyo kizunguzungu.
Kisunzi.
Kizunguzungu. Si kwa nini waliita kizunguzungu si Kiarabu Arabu?
Tutajua hapo mwisho.
Kizunguzungu.
Aha.
Ehe, sasa hiyo ni moja katika athari ya kukosa lishe bora. Na pia yani usipokula, especially hivi vyakula kama mboga. Ukiangalia sana wanawake hawapendi kula mboga.
Ni uchungu. Mimi nakwambia.
Naila, wewe mara ya mwisho kula mboga ilikuwa lini?
Tusiulize.
Sema tu ukweli.
Tusiulize, tusiulize.
Asema ukweli.
Na jibu langu nikikupatia itakuwa la kitambo sana, kwa hivyo tuendelee tu.
Ehe.
Kwani kitambo ni lini? Ilifika mwaka wa Nabii Nuh.
Hatujafika huko. Aha.
Ambayo mboga ndo yani ni chanzo cha, kuna hii madini inaitwa folic acid. Folic acid iko ina play a role katika kujenga red blood cells, ambayo red blood cells ni moja katika vitu vinavyopatikana katika damu, na hii red blood cell ndo ile inabeba oxygen, ambayo ndo hiyo hewa inapeleka oxygen katika mwili wa mwanadamu.
Katika mwili wako mzima, sio? Kwa hivyo ukikosa kula folic acid utakosa damu, ukikosa damu utasikia kisunzi na maradhi mengine zaidi, sio?
Ukikosa folic acid, yeah, ina maradhi zaidi.
Okay. So pengine katika mimi ambaye sasa huyu ni ambaye hajakula, sio? Ataweza kupata anemia kama mlivyosema, ataweza kukosa kinga ya mwili kwa sababu hana virutubisho kamili katika mwili wake. Ataweza kupata kama bado ni mtoto ambaye hajalelewa vizuri, pengine ataishia na
Kukua kwake kutaanza kukua kutakuwa kuna upungufu ile kukua,
Kuta nini? Pia
hatakuwa
hatakuwa kama watoto wenzake.
ile atafanya matele
vizuri.
Si wa mwili peke yake.
rickets, yeah.
Rickets yani.
Si wa mwili peke yake, atakuwa ana slow development mpaka kwa
Kwenye
Stunted growth,
psychological,
akili.
ehe.
yani kiakili yake pia atakuwa hawezi kufikiria vizuri.
Ile nini? Ile B12, kuna hii vitamin B12 inaleta shida katika nerves, ambao utapata mtu ameparalyze, yani katika nerves zake haifanyi, na hiyo pia inaletwa na kutokula, kwa sababu B12 sana sana inapatikana katika hizo nyama, maziwa, hizo vyakula yani vya kutoka kwa wanyama.
Kutokula vizuri. Okay. Kwa hivyo hapo tumeangalia hapo kwanza tumeona yani kukosa virutubisho kamili ambavyo vitaleta afya njema kwa mwanamke. Sasa kwa huyu mwanamke ambaye anakula zaidi ya vile anavyotakikana, amenenepa, amekuwa obese, pengine itamuaffect vipi mwilini yani na maradhi kiafya?
Huyo ndo master.
Huyo sasa ndo amejiletea. Unajua afadhali ile ambayo inapungua tunaweza kumpatia
Ehe, tuzampa supplements ya.
akaongeza. Sasa huyo aliozidisha, unajua kupunguza ni shida.
Yeah.
Kama mfano, chukua kikombe cha maji, eka vijiko viwili va sukari. Haijatimia, bado sukari haijakolea, unaongeza. Hiyo si shida. Shida ni huyu amejaza sukari imezidi na haujui utafanya nini.
Sukari. Lazima uongeze na kuongeza na kuongeza, utaongeza shida na shida na shida.
Utaongeza uongeze, sasa unaongeza umri.
Ishajaa, glass ishajaa, utaongeza wapi?
Shida kweli.
Sasa wao ambao wako obese, hao ndio wako na matatizo mingi sana. Tukiangalia katika upande wa afya ni mingi sana. Yale yale ambayo yanapatikana kwa wao ambao hawajakula, wao wanapata, lakini inakuwa kiwingi.
Times 2.
Kwa sababu yule anapata maradhi ya moyo ambao hajakula vizuri, kwa sababu moyo unajaribu kupiga ile damu ambayo iko kidogo ifikie sehemu za mwili. Lakini huyu ako na mafuta mingi. Sasa mafuta inaanza kujipamba ndani ya moyo, kama vile unapaka
Mafuta katika moyo.
Na yanazunguka pale kwenye moyo kiasi cha
rangi nyumba, ndio inaanza kupiga rangi vizuri ndani ya moyo, uweze kung'ara, si za kung'arisha dhahabu. Sasa hiyo kwa muda inachukua muda, taratibu taratibu itaanza unajua moyo uko na pipes zake za kutoa damu, sawa. Sasa hizi pipes zinaanza kupungua, zinafaa zikuwe kubwa hivi damu ipite vizuri iende katika kila mwili. Kile ikipungua inaongeza pressure, force itakuwa ni juu. Kile ikipungua sasa, kuna wakati mshipa utashindwa huku mbele, unaweza ukakatika ama ukafungika kabisa, sasa damu isifike.
damu haipiti.
Isipite.
Afadhali hiyo kukatika, unaweza ukaingizwa surgery ukanini.
Ukashona.
Sasa hiyo ikifungika imefungika na hakuna reverse na hakuna nje tunaweza toa mshipa mwingine kuleta huku juu. Afadhali ifanyike katika hizi mishipa ndogo. Ikifanyika katika mshipa mkubwa ni tatizo kubwa sana. So mtu ambaye ni mnono, matatizo ni yale yale ambayo yako katika hawa ambao hawali vizuri.
Okay.
Lakini hapa ni shida ni kwamba yake ni ya zaidi. Hata kuna wengine wanaenda kufanya surgery kutoa hizi mafuta but hazisaidii kwa sababu mwisho inarudi vile vile.
Okay.
Ni wewe mwenyewe ujicontrol
Ujue vile utakavyokula.
kabisa.
Naam.
Pia katika hao wanawake wanene, yani katika matatizo ya kiafya mojawapo ni pressure ya kuzidi. Kwa sababu utaangalia sana mtu akiwa ni mnene huwa hajishughulishi. Akitembea hapo mpaka pale tayari ashachoka.
Ashachoka.
Kweli.
So hafanyi mazoezi, yeye amekaa tu, akaa mfura kaa kibofu.
So yani pressure yani katika mwili inazidi. Pia inaletwa nini na hivi vyakula vya chumvi chumvi. Ukiangalia wanapenda chips hizi sijui vya chumvi chumvi.
Wanawake wanapenda vitu vya
Hiyo inaongeza pressure katika mwili, ambayo hypertension katika yani medically, yani it's a serious problem kwa sababu ndo inaweza kukua katika, kama alivyosema, mishipa inaweza kupasuka kwa sababu pressure imezidi.
imekuwa nyingi.
Na pia inaweza leta pia maradhi ya moyo.
Okay.
Ukiangalia hiyo
No, ukiangalia watu wanene mara nyingi ni wanakula vitu vya mafuta. Mara nyingi ni vitu vya mafuta na sukari.
Okay.
Sasa hiyo inaharibu kutoka mwili wako ni unene wa uzuri mpaka unene sasa wa kuharibu ile
wakuharibu ya shape inaharibika.
Okay. Sasa pengine tukiangalia katika mwanamke katika, yani kazi yake kubwa katika jamii ni katika ku reproduce ama kuendeleza jamii, na pengine katika haya malaji ama kutokula vizuri kwa mwanamke itaweza muathiri vipi katika reproductive age yake?
Katika mwili wa mwanamke kuna hizi hormones, kuna estrogen na progesterone. Hizi hormones ni steroids, sawa? Sijui steroids kwa Kiswahili. Steroids ya hizo zinatengenezwa kutokamana na fats, yani ndio hivyo. Sasa yani asipokula, tumwangalia mwanamke ambaye hali vizuri, yuachagua maybe yuala tu chakula cha carbohydrates peke yake, so mwili utakosa ile kutengeneza hizo steroids ambayo italeta shida katika, ndio utapata wanawake wengi wana shida katika hedhi zao, hawapati vizuri, ama wakipata wanapata hedhi nyingi, damu inatoka nyingi, ama wengine pia katika nini, katika pia ubebaji wao wa mimba, unaambia kizazi sijui kidogo kiko katika sababu ya mafuta.
Okay. Kwa sababu ana mafuta mengi katika mwili wake. Okay.
kabisa.
Tukimalizia kabisa awamu yetu ya leo, ningependa kwanza jambo moja tu fupi uweze kukupatia nasaha mwanamke aliye nje. Fupi.
Mimi nitamwambia mwanamke kula vile wajisikia, usifuate society. For as long as utakula chakula ambao ni cha kujenga mwili, wewe ni the balanced diet, usiangalie mujtama
Okay.
Mwanamke, wewe kama mwanamke unafaa ujipende, na kujipenda ni kujiweka vizuri. Kujiweka vizuri ni kuangalia afya yako. So angalia unachokula, hatuangalii unakula kiasi gani, tunaangalia thamani ya kile chakula.
kabisa.
Asanteni sana dada yetu Fatia na Halima. Tumefika mwisho wa awamu yetu ya leo, kipindi chetu cha leo. Asanteni sana mpenzi mtazamaji kwa kuwa nasi. Inshallah tupatane tena wiki ijayo. Mimi ni Naila Khamis. Shukran.